Mkojo wako unatakiwa uwe na rangi ya njano nyepesi au usiwe na rangi kabisa. Yaani kabisa. Ikitokea unakojoa unaona mkojo wako una rangi ambayo hata usipo focus unaiona kiwepesi, that is a red flag. Hapo unaambiwa kwamba hydrate yourself, kunywa maji, okay? Kunywa maji. Kwa sababu tunategemea mkojo usiwe kwenye rangi hiyo. Kitendo cha kutokuwa na mkojo wa rangi ambayo ni almost clear, hii ni changamoto kwa sababu inaashiria kwamba figo zako hazipati maji ya kutosha. Na kukumbusha, matibabu ya figo ni gharama sana sana sana. Dalili za awali za figo kufeli mara nyingi huwaga hazionekani mpaka ufike kwenye hatua ya tatu na kuendelea. Ikitokea umefika kwenye hatua ya 4 ya 5 ambazo haziwezi kurudishika nyuma, basi kupandikiza tu figo ni zaidi ya milioni 30 na huko pia hata matibabu ya figo tu yale ya kila siku inaweza kukosti zaidi ya milioni kwa mwezi mzima. So unaweza ukaona ni namna gani unaweza kujitetea kwenye kipindi ambacho hayupo mtu atakuja kukusaidia. Profesa Janabi amewahi kusema ya kwamba inawezekana unatunza hela ili zije zikusaidie uzeeni, lakini hapo unakuwa tayari umeshajilazimisha kwamba hizo hela zije zikusaidie kukuuguza uzeeni. Badala ya kutunza hela zije kukusaidia uzeeni, basi tunza afya ili ije ikusaidie uzeeni. To escape hii cycle ambayo kila siku tunaizunguka na kuirudia tena. Okay, hapa ni SWAHILIMEDICS. Mimi sina la kusema mpaka wakati mwingine, mubaki salama.